Haya, Kevin Patrick Yondani, Cotton, Juma Abdul live wakiwa kaskazini, nazungumzia jijini Arusha ambako kikosi cha Young Africans kimeweza kutua mitaa hiyo kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya Township Rollers. Ninayo listi ama orodha kamili ya wachezaji ambao wapo na kikosi cha Yanga jijini Arusha, kwa maana nazungumzia kule kanda ya kaskazini na lakini pia uweze kujua hali ya hewa ambavyo iko kwa pale jijini Arusha. Basi vyote utavipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia, basi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuvifahamu. Una biashara, una bidhaa ungependa kuweza kufanya promotion na hufahamu ama huna majibu wapi pa kuweza kufanya hivyo, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ipo kwa ajili yako ama ipo kwa ajili ya kuweza kufanya promotion na kuweza kufanya matangazo ya biashara. Wasiliana na sisi kupitia kwenye mawasiliano yetu ya email ya voicekitaatv@gmail.com. Karibu sana. Sasa na taarifa ama na ripoti kutokea pale jijini Arusha na inahusisha msafara kamili ambao Yanga umeenda ama kikosi cha Yanga ambacho kimetua jijini Arusha. Kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri mpaka jijini Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ambao wanatarajiwa kuweza kuchezwa Agosti 23 pale nchini Botswana. Msafara mzima sasa nataka nikupe ama niwatajie listi ya wachezaji ambao wameambatana na kikosi hicho ama orodha kamili ya wachezaji ambao wapo jijini Arusha kwa sasa. Unafahamu Young Africans ilikuwa imesafiri kutokea jijini Dar es Salaam na wakafikia Kilimanjaro, lakini taarifa ambazo sasa tumepenyezewa sasa hivi wako jijini Arusha. Orodha yuko Juma Abdul, namzungumzia pia Kevin Patrick Yondani Cotton. Hawa ni wachezaji ambao kwa mara ya kwanza wameingia kwenye kikosi cha Yanga baada ya muda kidogo kupita na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea dhidi ya wachezaji hao. Lakini mwingine ni Farouk Shikalo golikipa, lakini yuko Muharami Isa, yuko Ali Abdul Karim, lakini yuko Rafael Daudi, alafu kuna Faisali Salum Fei Toto, lakini kuna Banka namzungumzia Mohamed Isa, Isa Bigirimana, pia Walcott mwenyewe ambaye wapenzi na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakipiga sana kelele kuhusiana na mchezaji huyu. Lakini Papi namzungumzia Patrick Siboma na ameambatana kikosi hicho. Juma Abdul, yuko Ramadhani Kabwili golikipa kijana, lakini yuko Ali, lakini yuko beki Mustafa Selemani, Mrisho Halfan Ngasa, kiungo Sadney Orikohombo, Juma Balinya, Mebin Kalengo, lakini ameambatanishwa pia hapa Gustavo Simon, Abdulaziz Makame beki, lakini pia nafasi ya kiungo anaweza kuicheza kwa uzuri zaidi David Molinga, Jafari Mohamed, Papi Kabamba, Shishimbi, Lamine Moro, Deus Kaseke, alafu yuko Cleophas Sospeter, lakini yuko Metacha Mnata, Said Juma Jumuizi, lakini yuko Noeli Mwandila. Sasa hawa ni benchi la ufundi, lakini Peter Manyika unamfahamu ni huyo ni kocha wa makipa, yuko Hafidhi Salehe, pia Juma Onyango na Edward Bavu daktari wa timu. Kwa ujumla benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji ama list ya wachezaji ambayo nimeweza kukutajia, wote hawa wamesafiri na kikosi cha Young Africans. Sasa inaonyesha wazi kwamba maandalizi haya yatakuwa ni mazuri na mambo yatakwenda vyema. Voice Kitaa TV iko mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba kasi ya ulimwengu inavyokwenda na teknolojia inavyokimbia, basi tutakuwa tunakupatia matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea na ripoti zote ambazo tutakuwa tunaweza kupenyezewa, tahakikisha kwamba tunakufikishia kwa urahisi zaidi. Sasa ili uzipate, jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Ulimwengu huu jinsi ambavyo unakwenda pia Unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako, usiache akapitwa na vitu ambavyo vinaendelea. Mwambie bwana, hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo vina take over ama vinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Heshima na asante kwa wote ambao wamesubscribe na bado wananifuatilia kupitia Voice Kitaa TV. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, nakutakia wakati mwema.